Not every day is a good day. Sijui kama unakubaliana na mimi katika hili kwamba sio kila siku inaweza kuisha vizuri, sio kila siku inaweza kuwa siku nzuri. Ukiangalia katika siku 365, masaa 24 ya siku, mambo hayafanani. Ziko siku ambazo unaamka ukiwa umejipanga kufanya vitu vizuri na vitu vinakwenda kwa utaratibu. Lakini ziko siku ambazo umejipanga kufanya mambo vizuri, mambo yanakwenda tofauti. Kuna mwaka ambao umesema mwaka huu mimi ndio mwaka ambao natamani sana kujenga, na ukafanya maandalizi ya kujenga, lakini ni ndani ya mwaka huo kazi ikakoma. Ni ndani ya mwaka huo biashara ikafilisika. Ni ndani ya mwaka huo mahusiano yako yakavurugika na kuharibu mipango yako. Kwa hiyo kila siku sio siku njema, ziko siku mbaya, lakini usisahau kuishi. Inawezekana una familia kubwa, una ndugu, una jamaa, una marafiki. Mnapanga mipango mizuri, lakini kati yao wako ambao sio waaminifu. Wako ambao watakukwamisha katika siku zingine kwenye kazi na mipango ambayo unaifanya. Wako ambao mtasafiri pamoja, lakini itafika mahala watakuuza kama walivyomuuza Yusufu. Wako ambao mtafanya pamoja, lakini mtafika mwisho kwenye faida, mtazulumiana. Kila siku ni njema, lakini sio kila siku itaisha salama. Usisahau kuishi. Yako mambo ambayo umetamani yawepo na unaweka jitihada yatokee, lakini unapofika wakati wa hayo mambo kutokea, ndio unakuwa wakati mbaya kwako. Wakati ambao mama anatazamia kupata mtoto ndio wakati ambao mauti inamkuta na anaacha mtoto. Wakati ambao watoto wanategemea kuwa na wazazi, kupata upendo wa wazazi, ndio wakati ambao wazazi wanaondoka. Wakati ambao watoto wanatamani kuwalea wazazi, ndio wakati ambao wazazi wanaondoka, au ndio wakati ambao watoto wanaondoka. Wakati ambao umeandaa chakula kizuri mezani, unatamani kukila, ndio wakati ambao nyumba inapata shoti. Ndio wakati ambao changamoto na majaribu yanajitokeza. Unajiuliza, inakuwaje? Mbona ilianza vizuri? Ukweli ni kwamba katika siku 365 za mwaka, sio zote zitakuwa njema. Ziko siku zitakuwa na changamoto. Utaugua, utakuwa frustrated, utaumizwa, utakosewa. Jambo la msingi, usiache kuishi. Katikati ya changamoto ambazo unakutana nazo, don't forget to live. Kumbuka una maisha yanahitaji, una watu wanakuhitaji, una jamii inakuhitaji, una familia inakuhitaji. Jifunze kupambana katika changamoto ambazo unazipitia. Jifunze kukabiliana na kujitoa kwa kadri ambavyo unaweza, lakini usikate tamaa. Usifanye kupitiliza ukasahau kuishi. Katikati ya changamoto ambazo unakutana nazo, usisahau kuishi. Siku zote hazifanani, ziko siku mbaya, lakini zisikurudishe nyuma ukaondoka katika focus ambayo uko nayo. Ninakutia moyo, endelea kujifunza nami, endelea kukabiliana na magumu ambayo unakutana nayo ndani ya mwaka mzima, lakini usisahau kuishi. Jipe muda mzuri wa kufurahia maisha, toka out, furahi na wenzako, shiriki na wenzako katika mambo ambayo yanaijenga furaha yako, yanakuimarisha katika mahusiano ya kiakili na kimwili. The world is open, look closely.